Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekosoa ada mpya zilizopendekezwa na serikali za vitambulisho vipya vya kitaifa.
Raila amesema vitambulisho vya kitaifa vinapaswa kugharamiwa na ushuru unaolipwa na Wakenya na kutolewa bila malipo.
Yetu uliye juu mbinguni.
Akizungumza wakati wa mkutano na zaidi ya viongozi 200 wa kidini kutoka eneo bunge la Westlands, kinara wa upinzani Raila Odinga alisema serikali inapaswa kukoma kuwalimbikizia Wakenya mizigo ya ushuru.
Mambo ya ID tutapigana nao hapo. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote.
Raila alisema haifai kwa Wakenya kutakiwa kulipia stakabadhi zinazothibitisha kuwa wao ni Wakenya.
Utataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya, na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho.
Viongozi ambao waliandamana na Raila walitoa wito kwa serikali kushughulikia suala la gharama ya juu ya maisha.
Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga, kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi.
That report must address the cost of living. We want the cost of living to come down. And the government has got the capacity na wako na uwezo kuleta chini gharama ya maisha.
Kiongozi huyo aliwahimiza vijana kujisajili na kupata vitambulisho, huku chama cha ODM kikiendelea kuwasajili wanachama wapya.
Nataka watu vijana wetu ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wawe na vitambulisho na waende wachukue nini? Waende wachukue kura. Tunataka kuzidisha idadi ya watu wetu ambayo watachukua kura.
Serikali ilikuwa imetangaza kuongeza ada kutuma maombi ya kupata kitambulisho mpya hadi shilingi 1000 na lakini ikapunguza tena ada hiyo hadi shilingi 300. Ada ya kutafuta kitambulisho kingine baada ya kupoteza kitambulisho cha awali ilipunguza kutoka shilingi 2000 hadi 1000. Khalid Abdullahi, Darubini.